There's someone here this Sunday.
Mpaka tunapokutana tena Jumapili ndio anaomba.
Until we meet again next Sunday is when they pray again.
Kazi yake yeye ikifika tu jioni anataka kupumzisha mwili, utamsikia baba anajiungamanisha na Prophet Simon. Baba anajiungamanisha na Pastor Elijah na Prophetess Shalom. Yeye kazi yake ni kujiungamanisha tu.
His job is only to connect.
Kama unavyomlinda yeye na mie.
As you protect him, he to protect you. Hey.
Tubadilike.
Let us change.
Lakini mtu huyo ambaye kila siku ni kujiungamanisha tu.
That person is always connecting, connecting.
Tena anajiungamanisha akiwa kashavuta shuka, baba anajiungamanisha na Pastor Elijah.
He's connecting himself already in the bed sheet. Father, I connect myself to Pastor Elijah.
Lakini katumia masaa 5 kuwahukumu wengine.
But he has used 5 hours to condemn others.
Katumia masaa 5 kuwasengenya wengine.
He has used 5 hours to backbite people.
Katumia masaa 6 kuwazungumzia watu vibaya,
He has used 6 hours to speak evil of other people, to think evil of other people,
kuwafikiria wengine mabaya, kuwawazia wengine mabaya.
to worry of evil of other people.
Lakini muda wa kuomba hana.
But he does not have time to pray.
Anajiungamanisha tu.
He's only connecting himself.
Anajiungamanisha tu.
Only connecting.
Mwingine tena bora aseme, ikifika utamsikia baba kama jana.
The other one will say, Father, like yesterday.
Alafu Mungu mwenyewe atajua kama jana kwamba alijiungamanisha na nani, na pastor.
Then God will know as yesterday connected himself to the
Hello. Mahusiano ya mtu na Mungu ni ya mtu na Mungu.
Relationship of you with God is a relationship of God with the person.
Mwingine akiona kwamba gozigozi ni anachukua Biblia anaiweka chini ya mto.
Others will take their Bible and just put it up below their heads.
Neno la Mungu aliko ndani yako, unataka liwe chini ya mto likusaidie, likulinde.